Yo bwana, kuna baadhi ya picha ambazo zinazidi kusambaa hapa mtandaoni, sana sana upande wa Instagram mtazamaji. Picha za mwanadada fulani hapa ambaye nitakwenda kuelezea mwanadada huyu ni mwanadada yupi, halafu pia na jamaa mmoja ambaye anachezea timu ya Yanga hii, sio Simba bali ni Yanga hapa. Na kuna picha za kimahaba hivi ama za kimapenzi ambazo zinazidi kutrendi, zikiacha maswali mengi kwenye waandishi wa habari na hata pia kwenye wafuasi wao pia wanajiuliza inakuwaje, ndiyo kweli ama sio kweli? Bwana, tusizunguke sana hapa, tunamzungumzia Hamissa Mobetto akiwa na Aziz Ki. Ndo kwa sasa hivi tena naona wanasambaza picha fulani ambazo zinaonyesha kuwa wako kwenye mahaba ama wawili hawa kama vile ni wapenzi, japokuwa hakuna uhakika ama hakuna mmoja wao ambaye ameweka wazi mapenzi yao, lakini tuna imani ya kwamba itakuwa ni wapenzi hawa wawili. Bwana, nakwenda kuelezea kinagaubaga kabisa kuhusiana na swala hili, lakini kabla sijakuelezea mtazamaji wangu wa Umbea Media TV, ningependa uweze kusubscribe ama pia uweze kulike, kucomment na share pia kwa marafiki zako ambao wangependa kuzipata habari hizi moto moto na habari hizi kali kali zinazotokana na channel yetu hii ya Umbea Media TV. Sasa twende kwenye hoja yenyewe mtazamaji. Sasa hivi Hamissa Mobetto, kama humjui Hamissa Mobetto, ni mrembo fulani amewahi kuzaa na Diamond Platnumz na jamaa fulani hapa. Yani kwa sasa yupo na watoto wawili. Huyu Hamissa Mobetto. Yani kila mwanamume akishikana naye basi anamzalia. Inaonekana huyu Hamissa Mobetto ana upendo wa nguvu sana. Sasa hivi bana, kuna baadhi ya picha wamepiga wakiwa wanakisiana, wakiwa wako kwenye swimming pool hivi, na kile kiboti kinaitwa kiboti ama kidau kwa lugha ya Kiswahili, motorboat hivi. Sasa wakiwa kwenye kile kimotorboat walikuwa wanapiga mapicha huku wakibusiana. Hasa picha hizi bwana zimezua gumzo hapa mtandaoni, ndio maana nikaamua niweze kulizungumzia swala hili, nisiweze kukaa kimya bwana. Hamissa Mobetto sasa hivi na ameingia kwenye penzi kamili, penzi jipya kamili kamili, akiwa na huyu mpenzi wake Aziz Ki. Mwanzoni tuliona kama utani, lakini sasa hivi mambo yamezidi kupamba moto na mambo yamezidi kuwa serious sana mtazamaji wangu hapa, sababu tayari ndoa inakwenda kupangwa hapa kama ambavyo Hamissa mwenyewe anavyoelezea. Anasema ni kweli kabisa anampenda, lakini kuna muda akihojiwa sijui nini kinamkuta huyu Hamissa Mobetto, sababu ukimhoji yeye anakwambia tu hakuna chochote kinachoendelea kati ya mimi na Aziz. Yule ni kama yani yule ni kama rafiki yangu tu, na mimi pia ni shabiki wake, sababu napenda mpira na yeye anachezea mpira kwenye klabu hii ya Yanga. Kwa hivyo napenda tu mimi ni shabiki yake katika mambo ya mpira. Hivyo ndivyo Hamissa anavyofunguka. Lakini ukimhoji Aziz Ki, Aziz Ki naye unajua kumpata ni vigumu huyu, hadi kwenye mahojiano yake si rahisi kumwelewa kidogo huyu Aziz Ki. Lakini kwa Hamissa basi hivyo ndivyo anavyotuelezea za ndani kabisa, anatuambia hawana mahusiano. Lakini tukimuuliza ni sababu gani hauna mahusiano na mtu lakini unapiga picha huku ukiwa unambusu, huku ukiwa unamkisi, basi hali hii haijatuacha salama. Lakini Hamissa anazidi kukataa kataa tu, kwa sababu anasema yeye tu ni rafiki yake. Japokuwa kuna wengine kama vile akina Mwijaku wanasema kwamba Hamissa atakuwa ametumwa pale kwa yaani Hamissa Mobetto atakuwa ametumwa aje amharibu mchezaji wa Yanga ambao anajulikana kama vile Aziz Ki. Na huyo anasema atakuwa ametumwa aje amtoe nguvu. Unajua mtazamaji, ikiwa wewe unacheza mpira alafu unalala sana na yani unalala na dem sana, nguvu basi zinakuishia, nguvu za miguu. Kwa wale ambao wanacheza mpira wanajua ninachokizungumza. Yaani itafika pahali unataka kuwa mpira hivi, unaanguka, unataka kupiga pasi hivi unashangaa hata dakika 90 bwana kuzimaliza ni vigumu. Sasa huyu Mwijaku hichi ndicho alichokuwa anakimaanisha, eti Hamissa Mobetto ametumwa aje ammalize nguvu Aziz Ki. Sijui kama kauli hii ina ukweli mtazamaji, lakini kama unahisi ina ukweli basi nidondoshee comment yako hapa. Kama unahisi huyu Mwijaku anaongea kitu cha kweli hapa, dondosha comment yako niambie bwana ni kweli. Ila kama unaona Mwijaku anazengua pia, dondoshe comment yako hapo na unaambia kwamba Mwijaku hapa anazengua. Lakini pia kama unahisi Aziz Ki na Hamissa ni wapenzi kabisa kabisa, ni kutuzengua tu anatuzengua, basi nidondoshe comment yako hapo, utuambie kwamba bwana hawa kiukweli ni wapenzi kabisa. Lakini kama unahisi tu hakuna mapenzi yoyote kati yao, basi dondosha pia comment unaambie bwana hakuna mapenzi pale. Sasa hivi bwana tunaenda kuiona ndoa kamili ya Hamissa na Aziz Ki. Kimchezo mchezo tu mtazamaji, ni mimi naona kabisa, nikupe za ndani kabisa, hawa wawili ni wapenzi, wasije kuwa wanatuzengua tu, lakini hawa wawili mtazamaji, mimi nikupe za ndani tu, ni wapenzi, na hivi karibuni tutakwenda kuiona ndoa. Hivi karibuni tutakwenda kuiona ndoa ya Hamissa Mobetto na Aziz Ki. Sio harusi bali ndoa. Unajua kuna tofauti ya harusi na ndoa. Yaani harusi ni ile ule mwanamke mwenye mmekutana hamjafanikiwa kupata hata mtoto mmoja. Hiyo ndio harusi. Hamjafanikiwa, hamjapata hata mtoto mmoja, ile ndo mnafunga harusi sasa. Alafu mtokapo mnaenda kuishi ndo mnapata mtoto. Lakini ile kama mtu upate tayari mwanamke ashazaa, ama wewe na huyu mwanamke mmezaa watoto kama wawili, basi ukija hiyo haitwi harusi, hiyo inaitwa tu ndoa mtazamaji. Sasa hivi Hamissa yuko na watoto wawili na huyu Aziz Ki yuko na mtoto mmoja. Japokuwa anamkataa kataa anasema sio wake, lakini bwana sisi tunajua mtoto ni wake. Sasa hii yao ni ndoa mtazamaji, tunakwenda kuiona ndoa ambayo inakwenda kufungwa hapa. Umbea Media TV, azidi kusubscribe ndio inakuletea matukio. Unapozidi unaposubscribe na mimi unanipa motisha nizidi kukuwekea video kalikali na video zozote zinazotrendi hapa mtandaoni. Zidi kusubscribe na zidi kufuatilia matukio yetu, tunazidi kukupa vitu vipya kila siku, na wewe usiweze kuboeka. Subscribe, like, share kwa marafiki zako ambao pia wangependa kuzipata story zote za ulimwengu.